Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimefungua wiki ya utafiti ambayo inafanyika kila mwaka, na mwaka huu kauli mbiu inasema kwamba ukuzaji wa utafiti na ubunifu wa matumizi endelevu ya rasilimali. Mwanahabari wetu Zakia Nanga ana undani wa taarifa hiyo.
Akizindua maadhimisho hayo katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika wiki ya utafiti, Waziri wa Viwanda, Uwekezaji na Biashara, Mheshimiwa Charles Mwijage amesema utafiti huo unaofanyika kwa takriban miaka 4 sasa, wao kama serikali wanaunga mkono kwa tafiti mbalimbali wanazozifanya, na kwa wale waliofanya utafiti watapewa zawadi.
Ya utafiti ambapo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tofauti na vyuo vikuu vingine kinakuwa na wiki ya utafiti, na leo ni wiki ya nne, ni mara ya nne, mwaka wa nne wanafanya hivyo. Kwa hiyo wanakusanyika, wanakuwa na kauli mbiu zao. Leo utafiti wao unalenga au kauli mbiu yao inalenga kwenye rasilimali zetu. Zilizotangulia mbili zililenga viwanda, ile ya tatu na ya pili, lakini na hii ya rasilimali ingawa haikutamka viwanda, inalenga viwanda kwa sababu bila rasilimali huwezi kuwa na viwanda. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni kwamba wale watafiti waliofanya utafiti wao wataweza kuzawadiwa, lakini kama mlivyoona tunazunguka tunajaribu kutambua nani, kuangalia nani amefanya nini. Kama wapo watu ambao wanataka kuangalia yale mabaki ya mkonge waweze kupata bidhaa nyingine yenye maana kama ya kutengeneza mifuko, au kwenye yale mabaki ya mikonge waweze kupata sukari ambayo inaweza kutumika kwenye kutengeneza vyakula.
Naye Katibu Mkuu wa Chuo cha Dar es Salaam amesema utafiti wanaofanya unasaidia kufahamishana kuhusu tafiti mbalimbali pamoja na kuwafikia walengwa.
Leo hii tuko hapa kwa siku ya kwanza ya juma la utafiti la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na leo ndio siku ya ufunguzi. Kama mlivyoona, mgeni rasmi ni Mheshimiwa Charles Mwijage, mbunge, waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji. Na hii ni mara ya nne tunafanya hii wiki ya utafiti. Kwa hiyo tunaifanya mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo ni mwaka wa nne, tulianza mwaka. Labda niseme kwa kifupi, imetusaidia na tumeona imetusaidia mambo mawili makubwa. Kwanza ni kuufahamisha umma wa Tanzania, lakini umma wa dunia nzima kwa ujumla kuhusu tafiti na matokeo ya tafiti zetu tunazozifanya hapa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Tabibu TV haikuishia hapo, ikazungumza na watafiti. Je, kuna umuhimu gani wa kufanya utafiti?
Kwa jina naitwa Dr. Elgidius Chumbaki, ni mhadhiri katika idara ya Malikale na Urithi wa Utamaduni ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ni mkurugenzi na msimamizi wa mradi wa Urithi Wetu, ambao mradi huu lengo kubwa sana ni mambo matatu. Moja ni kutambua malikale na urithi tulionao Tanzania, lakini pili ni kupata mawazo ya watu juu ya huo urithi tulionao una umuhimu gani, na lengo la tatu ni kuweza kutumia huo urithi kama chachu ya kuleta maendeleo kwa Watanzania na jamii kwa ujumla. Sasa katika kufanya hivyo tunafanya utafiti na tunatoa machapisho mbalimbali, na kazi kubwa ambayo imeleta mafanikio makubwa sana ni kutafsiri yale machapisho ya kitaaluma katika lugha rahisi ambayo inaeleweka sana kwa vijana ambao ni mziki.
Umuhimu wake ni kwamba tukishapata breakthrough, tukishapata kuweza kupata vifaranga ambao ni wengi wa kutosha, tunaweza tukashauri wakulima au wafugaji wa samaki kwamba wanunue vifaranga kwetu, au tukawapata huo utaalamu pale wanapohitaji na wenyewe wakautumia ili kuzalisha vifaranga, kwa sababu tunaenda kwenye Tanzania ya viwanda. Tanzania ya viwanda sio lazima ujenge majengo au ufanye nini. Unaweza mkulima naye au mfugaji wa samaki anaweza akasema kwamba anachangia kwenye viwanda, anafanya commercial enterprise kwa kutumia kambale. Akizalisha wengi atauza kambale. Nchi nyingi wanauza fillet za kambale nje ya nchi. Na mfugaji wa samaki wa Tanzania naye anaweza akafanya hivyo, itategemea na jinsi ambavyo amejipanga. Akiamua anafanya hivyo.
Wiki hii ya utafiti inaadhimishwa tarehe 1 huku ikiwa na kauli mbiu ya ukuzaji wa utafiti na ubunifu kwa matumizi endelevu ya rasilimali za taifa. Kutoka Dar es Salaam, Zakia Nanga, Tabibu Habari.